Akupe neema ya kuweza kuelewa maneno haya, lakini pia akupe neema ya kuweza kusimamia. Biblia inasema likataeni lililo baya, likataeni lililo hovu. Unapoona mabaya yanaendelea, na kama upigi kelele, unayachekelea tu, unakubaliana nayo, we fahamu unatengeneza mazingira mabaya kwa ajili yako na kwa ajili ya kizazi chako, kwa sababu watoto wako wataishi pia kwenye mazingira hayo hayo. Hauna Tanzania nyingine ambayo utakaowapeleka watoto. Una Marekani nyingine ambayo utakaowapeleka watoto. Una Louisville nyingine ambayo utakaowapeleka watoto. Walevi ama wazinzi wanaendelea kukomaa Louisville. Wewe umezaa katoto ka kike, alafu unafikiri kwamba eti utawaacha tu abikuhusu, alafu mtoto wako akikua batamwacha salama. Batazini na mtoto wako. Kwa nini? Kwa sababu uliacha mabaya yaendelee. Ndio maana tunaanza kupiganisha chanzo cha uharibifu. Wale ambao wanatenda mabaya tunashughulika nao mapema, ili kwanza sisi wenyewe tuwe salama na wengine wawe salama. Ukiacha walevi walevi hao waendelee, kesho kijana wako atakuja pia kukomaa kwenye mazingira hayo hayo, atakuta hiyo ndo lifestyle inaendelea kwenye hiyo jamii. Atasema, ah, kumbe ulevi hauna shida, naye ataingia naye kwenye ulevi. Kwa sababu gani? Kwa sababu amekuta ulevi ndo ambao umeshamiri. Lakini pia jambo lingine ambalo uelewe, watoto utasema, ah, wanaovaa vimini havinihusu, sasa mimi nitafanyeje? Ndugu, utazaa kabinti katakuja kukomaa kwenye mazingira ya wamama ambao wanatembea na machupi barabarani, naye ataona hayo ndo maisha. Hayo ndo maisha. Nimeona wazee ambao wamelazimika kuanza kujifungia ndani chumbani kwa sababu ya kuogopa kuona uvaji mbaya wa watoto wao. Fikiria mpaka mzazi uamue uanze kujifungia chumbani kwa sababu ya watoto wanavaa vibaya. Niambie hilo swala likoje? Ndio maana tuna dili na mazingira yoyote mabaya. Dili na mazingira yoyote mabaya, kwa sababu yatakuja kuumiza mpaka na wewe uko mbeleni. Ukatae, ukubali, ufanye nini? Mazingira yoyote yale mabaya ambayo yanaendelea, kama tu hutakubali kuyadhibiti mapema, na kuhakikishia na wewe na familia yako mtakuja pia kuumia mbeleni. Hivyo Mungu akusaidie, Mungu akutie nguvu. Lakini pamoja na yote tunasema tafadhali Elisha Juma, ndugu huyu, kwa namna yoyote Mungu amsaidie. Lakini serikali, fahamuni jambo kama hili sio jambo la kuacha. Mngekuwa na jitihada fulani ama tafiti fulani, mngeshapata majibu, lakini ukimya wenu una tafsiri mbovu sana kwa ajili ya jamii ama kwa ajili ya watu mnaoongoza. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka nyikani, anapolia anasema, tengenezeni nyikani njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Hii ni maana ya neno Maranatha.